Yako. Mungu ukitembea naye, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka njema inamgusa Mungu. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba ukitoa hata nyumba kwa ajili ya Mungu wakati roho yako haistahili, haiwezi kwenda mbinguni. Mungu hapendezwi na sadaka za aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utatoa mali za aina zote, toa uwe na ng'ombe 100, toa zote ng'ombe, lakini moyo wako kama hauko sawasawa na Mungu, Mungu hahitaji hao ng'ombe. Hata kama utatoa hazina yote ya pesa, kama wewe roho yako haiko sawasawa na Mungu, pesa hiyo Mungu haitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inatakiwa sadaka njema itoke katika kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka njema inatoka kwa mtu aliye mwema. Sadaka njema inatolewa na watakatifu waenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu kwa ajili ya Bwana. Naomba tumalizie kwenye Mathayo, kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na wa tatu. Tumalize hapo. Mathayo, Matendo 10.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza, palikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Kornelio, akida wa kikosi kitwacho Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simeoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni mtengeneza ngozi. Amen.
Haleluya. Neno la Mungu linatueleza kwamba mtumishi wa Mungu huyu alikuwa na vitu viwili. Jambo la kwanza, neno la Mungu linasema kwamba sala zako, Bwana Yesu asifiwe, sala ulizo nazo, sala zako zimefika mbinguni pamoja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sala zake zimejaa mbinguni, maombi ya watakatifu yamefika mbinguni, mcha Mungu amefikisha maombi yake yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameutoa mwili wake kuwa dhabihu, sadaka zake zimetimia mbele za Mungu. Mungu anaona kwamba haiwezekani, ni lazima nitume malaika waende duniani. Haleluya. Mwanadamu aliye mtakatifu, malaika lazima wakutumikie. Haleluya. Malaika wakatuma kutoka mbinguni, wanakuja duniani kwa ajili ya sala za mtu pamoja na sadaka alizotoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sadaka zake tu, na sala alizokuwa anasali ndizo zilizosababisha aonekane na sadaka zikumbukwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu. Kornelio alipata neema. Anasema kwamba nyumba ile pamoja na cheo alichokuwa nacho, lakini alikuwa mchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliutoa mwili wake Kornelio kwa ajili ya Mungu aliye hai. Pamoja na kuutoa mwili wake mbele ya Mungu aliye hai, na sadaka ile roho ya upendo ilitawala moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilimwokoa hata Dorcas. Pamoja alikuwa amekufa akafufuka kwa sababu ya sadaka. Yeye aliutoa mwili wake kwa ajili ya Mungu. Maombi yake alifika kwa Mungu na sadaka alizotoa zikafika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika maisha yako mtumishi wa Mungu, uko katika hema la Mungu, lakini kuna sehemu, kuna kitu ambacho unakiona sio cha Mungu. Inawezekana hata mwili wako unaukinai, unaona kwamba sio mali ya Mungu, na ndio maana unaupeleka sehemu ambayo haistahili. Wakati mwingine mali uliyo nayo unaona kwamba mali hii niliyo nayo sio mali inayostahili mbele za Mungu. Sadaka njema inamgusa Mungu. Mwili wako kwanza utoe uwe dhabihu, halafu pili ajili ya watu wengine. Haleluya, haleluya! Mungu anakupenda, na ndio maana ujumbe huu leo Mungu ametuma niulete. Mungu anakutamani ili uishi katika maisha ya kumpendeza, ili siku ile atakaporudi Bwana Yesu, kabla hajafika mawinguni, tayari umeshanyakuliwa, kwa sababu kuna communication kati ya wewe na Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani, lazima uinuliwe, lazima umlaki Yesu mawinguni. Haleluya! Neno la Mungu lilikuwa linasema kwamba waimbaji, anasema kinachonisikitisha wapendwa, ghadhabu ya Mungu inaanzia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanafikiri madhabahu inaanzia hapa. Madhabahu ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu. Haleluya. Unajua mtu mwingine anafikiri kwamba madhabahu ni hii. Neno la Mungu linasema ghadhabu ya Mungu inaanzia madhabahuni pake. Madhabahuni pako. Maana yake wewe ni madhabahu ya Mungu, kwa sababu ndani yako wewe ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Inawezekana hujitambui, lakini leo nakujulisha kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako na wewe ndiye hekalu la Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni lazima ianzie kwako. Haleluya. Usiwaze kwamba huenda mchungaji atahukumiwa. Mchungaji atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini na wewe utabeba mzigo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze kwamba huenda mzee Muhila kwa sababu yeye anasimama madhabahuni anahubiri madhabahu. Hapana, madhabahu ni wewe mwenyewe ambaye upo katika hema la Bwana, na wewe umekubali kwamba Yesu awe mwokozi wa maisha yako, na wewe ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kwa sababu ni hekalu la Mungu. Mungu lazima ghadhabu yake ianzie kwako, alafu iende kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanawaza. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Inawezekana kila mmoja anaangalia kwa sababu wewe ni madhabahu ya Mungu. Inawezekana katika kila wakati unamkwaza Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anashuka anakaa na wewe. Roho Mtakatifu anashuka anatembea na wewe. Na wakati mwingine unajiona kama wewe huenda huhusiki na chochote, lakini kumbuka siku ile ulipokula kiapo ukasema, Bwana, Mungu wangu, nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima milele, nami nitakuwa mtumishi wako.